Mange Kimambi, unasikia? Yaani Mange Kimambi, si yupo Marekani? Nendeni ubalozi wa Marekani. Ubalozi wa Marekani, kwa sababu pale anachafua nchi ya Marekani. Kwa sababu anapokwenda anasema, oh, sijui nchi ya Marekani haina shida, sheria inaruhusu sijui kuvujisha. Anachafua nchi ya Marekani. Yule pale akishtakiwa, haki ya Mungu nakwambia, yule Mange Kimambi anakajela maisha na atapigwa faini. Unaona zile hela anajifanya sijui, oh, watu wakienda mtandaoni kwake wanaangalia zile hela zote, atapigwa faini ya mabilioni ya mabilioni ya dola ambazo hatopataga, na zile hela zote akaunti ya kwake ambayo watu wanalipia ile hela, haki ya Mungu, ile hela ile itakwenda kwenye akaunti ya serikali kwa Marekani. Unanielewa? Ila mimi nachokwambia wala hibo, yani mimi sawa nimeisha dhalilika, lakini nina imani kama sifi nitamfuatilia Mange Kimambi. Yupo Marekani na mimi nipo Marekani. Unanielewa? Hata kama nisingekuwa Marekani, nchi yoyote, ubalozi wa Marekani, nchi nyingi ubalozi wa Marekani upo. Ingieni, yani pale ukienda ukamshtaki ukasema samahani, hapa ubalozi wa Marekani. Na kama huwezi kwenda unaogopa pale, kuna email za kuandikia ubalozi wa Marekani. Ukaandika pale kuna mtu anaitwa hivi na hivi, ukachukua alafu ile akaunti ya nani ya Mange Kimambi, ukachukua link ukakopi hapo ukapaste ukawatumia, ukawambia huyu anawachafua nyinyi Marekani kwa kuwa anasema nyinyi Marekani mnaruhusu video za uchi ziende hadharani, eti hilo sio kosa. Unanielewa? Hapo hapo Marekani italishughulikia. Ujumbe tukiwafikia, haki ya Mungu nakwambia yule ni jela. Usiseme oh, yule hatumwezi. Hamumwezi kwa nini? Hamumwezi kwa nini? Unayo haki, unayo haki. Hivi mimi ameniposti pale, mimi na sura yangu nini? Unafikiri naficha sura yangu wapi? Sina mtoto, sina mama, sina wadada. Wakiniona vile nini, unafikiri mimi sipati aibu? Sina watu ambao walikuwa wananiheshimu. Unanielewa? Hivi wakiona vile unafikiri nafurahi? Unanielewa? Ndio maana mimi nilisema cha kwanza kutokea ameshatokea ndio, ila tuangalie tatizo kubwa ni la nani, au tatizo kubwa liko wapi? Sawa, hata kama umekuta mtoto wako anakosa, huwezi kumkata mkono. Hata ukikuta yani mtoto akichezea matope, huwezi kumpiga sana, utamwonyesha tu sio vizuri, utamuosha, anaendelea kuwa mtoto wako. Unanielewa? Cha kufanya sasa, kitu kama mimi niliongea cha kwanza, kwa sababu kuna watu pale wanaongea ongea wanajifikiria, oh, au kijana ndo atakuwa amempa nani video ni sasa sura yangu na yenyewe ionekane. Mbona sijaficha sura yangu? Ingekuwa mimi ndo nimevujisha au si ningeficha sura yangu, si ningeifunika. Mimi mwenyewe nadhalilika. Nina familia kama jinsi Gigimana na familia. Hawajui vitu gani, unakuta mambo mengi wanakuwa wananiharibia mimi, wananidhalilisha. Ndio maana mimi siwezi nikasema eti nipotezee. Mange Kimambi lazima nishughulikie. Yuko Marekani na mimi mwenyewe kama Marekani ina maana kiufupi nakwambia, na hapa na narudia, hii itakuwa kumbusho, kumbukumbu. Kama sifi narudia, Mange Kimambi atapata shida. Atapata shida. Atapata shida. Eti ameshindikana, anashindikana kivipi? Labda awe ni marehemu, awe ni mzimu fulani unafanya hivyo, labda uko kaburini ila sio duniani. Labda nikaona kamwili kenyewe, au kale ni kamzimu au ni kamzimu tu kalikufaga kakafufuka kale kama vile hakali. Ya. Yani au mimi sijui, yani yuko kama vile unajua, yuko kama yule mtu ambaye anaweza kuvaa bomu akaenda kujilipua. Hivyo anavyofanya, anajilipua na atalipuka chuma. Anakwambia atalipuka Mange, anakwambia. Yani mimi nitakwambia nitamshtaki. Unanielewa? Nitamshtaki na hajui nitamshtaki wapi. Yeye mwenyewe utaona, mtasikia tu. Nakwambia Mange akipona kwa hii ya kwangu, akipona kama haendi jela, basi mimi labda nitakuwa Mange akipona kama haendi jela, nitakuwa sikai Marekani, nitakuwa sijui Kiingereza au nitakuwa sijasoma. Nawashukuruni. Asante.